بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 5 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1442, katika silsila ya darasa ya Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Nabii Allah Yusuf alayhi salatu wassalam, na tulifikia kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala akieleza miongoni mwa matukio yaliyotokea katika maisha ya Yusuf. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. Basi mfalme akasema, mleteni kwangu awe wangu mwenyewe hasa. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Basi alipomsemesha alisema, hakika wewe leo umekwisha makinika kwetu na umeaminika. Qala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafidhun alim. Yusuf akasema, nijalie mshika hazina za nchi, kwani hakika mimi ni mlinzi mjuzi. Wakadhalika makkanna liyusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha. Basi namna hivi tukampa Yusuf cheo katika nchi. Wakadhalika makkanna liyusufa fil ardi yatabawwa'u minha haythu yasha, anakaa humo popote anapopenda. Nusibu birahmatina man nasha, tunamfikishia rehema zetu tumtakaye. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, wala hatupuuzi malipo ya wafanyao mema. Wala ajru al-akhirati khairun lilladhina amanu wa kanu yattaqun, hakika malipo ya akhira ni bora zaidi kwa walioamini na wakawa wacha Mungu. Allah tabaraka wa taala yaqul وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي. Mfalme aliomba aletewe Yusuf alayhi salatu wassalam ili amfanye katika watu wake wa karibu, washauri wake, tena wa karibu sana. Astakhlisu li nafsi. Falamma kallamahu yahtamilu amrayn. الأول فلما كلمه أي يوسف كلم الملك، ويوسف alizungumza na mfalme ودعاه إلى الله تبارك وتعالى فقال له الملك إنك اليوم لدينا مكين أمين. Alipozungumza naye mfalme akamwambia Yusuf, hakika wewe leo kwetu sisi ni mtu uliyemakinishwa kabisa, tena uliyeaminika kabisa katika nini mujtamaa wetu, tukuamini. والأمر الثاني أن الملك قال ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما جاء يوسف وكلمه الملك وقال له إنك اليوم لدينا مكين أمين. والمكين هو الممكن في الأرض، aliyemakinishwa katika hii ardhi. بمعنى فبعد هذا الذي رأيناه منك أنت مكين أمين. بعد haya tuliyoona kwako katika ilmu Allah aliyokupa na uaminifu uliokuwa nao katika tabia yako nzuri, Basi hapa kwetu tayari we umemakinika na tena uko katika hali ya kuwa waaminiwa. عندها قال يوسف عليه السلام اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم. لماذا عظم يوسف عليه السلام في عين الملك؟ Kwa nini Yusuf mfalme alimadhimisha sana, akamheshimu sana kiasi hiki? العلماء يقولون أولا لعلمه عليه السلام، علم تفسير هذه الرؤيا. Yusuf alayhi salam alikuwa na ilmu, ni mtume katika mitume wa Allah, na kwa ilmu yake akawa na uwezo wa kuweza kuifasiri ndoto ya mfalme, na kabla ya hapo ndoto ya wale aliyokuwa pamoja na wao jela. Kwa hiyo ilmu aliyokuwa nayo mfalme alimuheshimu sana Yusuf alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Allah subhanahu wa ta'ala يقول يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات إن الله لا يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. Kwa ilmu ni sababu ya mtu kunyanyuliwa sana. Kwa mfalme akamheshimu mwanzo kwa ilmu yake. Qalu walisabrihi wa thabatihi, Yusuf alikuwa na subra na alisimama imara katika msimamo wake. Angalia walipokuja kutaka kumtoa jela, وقال الملك ائتوني به فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك. Na bila shaka anayefanya hivi ana subra. Rudini huko, ulizieni kuhusu wale wanawake na yale yaliyojiri baina yangu mimi na wao, ili watu wajue kuwa yeye ni mkweli na amedhulumiwa. Kwa hapa ikaonekana subra na thabat aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salatu wassalam. Kadhalika litaharatihi wa iffatihi, Yusuf alikuwa ni msafi, ni afif, ni mtu aliyejizuia kutokamana na machafu. Imra'atul azizi turawiduhu, an-nisa'u yurawidunahu, yuhaddadu bis-sijn, wa ma'a hadha al-'iffatu fawqa kulli shay alayhi salatu wassalam. Mke wa waziri amtaka, wanawake wamtaka yeye, bali akatishiwa mpaka kutiwa jela, lakini akajizuia, hakuteleza katika hili jambo. Hili pia likamfanya mfalme amheshimu. Kadhalika lithanai saqi almalik alayhi لما كان معه في السجن فما سماه إلا الصديق، يوسف أيها الصديق. Yule aliyekuwa naye pale ndani ya jela, yule anayemnywesha pombe mfalme, alikuwa akimsifu kwa mfalme, nipeleke mimi na mtu ambaye atajibu jawabu zuri juu ya ndoto yako. Kwa zile sifa alizomsifu nazo pia akazidi kuadhimika mbele ya mfalme. Kwa mfalme akamwamini Yusuf alayhi salam. Qala Yusuf alayhi salam ij'alni ala khaza'in al-ardi inni hafidhun alim. ولم يقل إني جميل وسيم. Yusuf hakusema kuwa nifanye mimi au nipe mimi kazi ya kusimamia upande wa hazina kwa sababu mimi mzuri. Hakusema hivyo. Na uzuri alipewa. Lakini tizama kitu ambacho alichokitaja Yusuf alayhi salatu wassalam. Hakutaja kuhusu uzuri wake wala nini. Kitu kilichompa fadhila ni ilmu aliyokuwa nayo. Ilmu ukiwa nayo hakuangalii sura yako ni nzuri ama ni mbaya, watu wataka hiyo ilmu ndio ibeba. Ile ilmu ndio inaomnyanyua mwanadamu. Waweza kuwa na uzuri mzuri kabisa, lakini ukiwa jahil haukusaidii chochote ule uzuri wako, sababu jahil.
Na akawa mtu pengine sura yake haipendezi. Ata ibn Abi Rabah rahimahullahu ta'ala, katika ulama usalaf, alikuwa kiwete, na wataja shakli yake ilikuwa si mzuri, sababu aslan alikuwa ni mtumwa wa Kihabishi. Allah akampa ilmu kiasi cha kuwa ilikuwa ikitangazwa wakati wa haji, la yufti illa Ata, hakuna mtu ruhusa ya kutoa fatwa isipokuwa Ata. Ata ibn Abi Rabah akikaa katika mukhayyam yake wakati wa haji, khalifa afunga foleni kuuliza maswali. Khalifa wa Uislamu asubiri nje aingie na watoto wake kuuliza maswali, kisha wauliza maswali watoka. Mtoto wa khalifa amwambia babake, huyu ndio watufanya sisi tukae nje. Qala ya bunayya innaha alilm, hii ni ilmu ndio imemwinua. Hakuangaliwa kuwa huyu alikuwa ni mtumwa kisha akawachiliwa huru, huyu alikuwa kadha. La, ya bunayya alilm, ilmu ndio inomnyenyua mtu. Na ndio hapa Yusuf anasema inni hafidhun alim. Sababu ya yeye kutaka kuwekwa katika sehemu kama ile kwa sababu ya ilmu aliyokuwa nao alayhi salatu wassalam. ولذلك قال الله تبارك وتعالى وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع أجر المحسنين. سبحان الله، بعد الضيق بعد السجن والشدة صار يوسف هو الممكن. Baada ya dhiki alifungwa jela akapata dhiki, yote haya yalipita, mashaka. Sasa Yusuf ndio amemakinishwa katika hii ardhi. Huwa almutasarrifu fi shu'uni Misra salawatullahi wasalamu alayhi, yeye ndiye anayepeleka mambo ya nchi nzima ya Misri. Mfalme amempa cheo hicho, yeye ndio anayepeleka mambo ya nchi nzima. Hata ndugu zao, ndugu zake Yusuf alayhi, hata ukimwona wataamini kweli yule tuliyemtupa kisimani leo amekuwa yeye ndio yuwasimamia nchi nzima. Hata katika akili yao haipigi. Ndio hapo tutakuja mbele, wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Utamjuaje wewe mtu ambaye ulimtupa kwenye kisima kisha mwanzo alifika lini huko Misri? Wajuaje alikwenda Misri, alikwenda wapi? Kisha awe yeye ndio kiongozi mkubwa anayesikilizwa baada ya mfalme. Kwa hapa Yusuf akaomba utawala, na sote tufahamu kuwa si sawa mtu kuomba utawala. Mtume salama amekataza, sio? La tatlub al-imara, si sawa mtu kuomba utawala. Lakini mbona Yusuf hapa ameomba afanywe yeye ndiyo kiongozi katika upande huo? Hadha laysa mimma yu'ibuhu fi shay, hii haimtii dosari Yusuf katika chochote kile. Wadhālika annahu yajuzu lirrajuli an yatluba al-imarata in kana yara annahu ahlun laha, ikiwa mtu aona kuwa hawa watu wote hawa wanaotaka ule uongozi watakwenda kuharibu hawa wataharibu, akasema kuwa niwekeni mimi nitawafanyia hii kazi, ikiwa imebidi kufikia hapo basi la basi. Wanaovioni wataja kwa hiyo waweza, sababu Yusuf alikuwa yuwaona yeye waweza kusimamia lile jambo, na hii ndiyo adhhar katika hii, wallahu a'lam. Bali yawezekana kuwa Yusuf alikuwa yuwaona hili jambo ni wajib juu yake, kwa sababu ile miaka itakayokuja mbele kule sabaa ya ukame, ikiwa hakutasimama mtu wa kisawasawa hapa wa kuhifadhi kile chakula, watu wengi watakufa na njaa. Kwa si kusimama mtu yoyote tu akajibandika ule uongozi ama akawekwa katika uongozi katika jambo kama lile, kisha akawa atakuwa sababu ya watu kuangamia. Simama mtu ambaye atakuwa ni sababu biidhnillahi taala ya kuwahifadhi watu kutokana na bala njaa.
Mukina Yusuf alayhi salam fi ardhi Misr. Yusuf akamakinishwa katika ardhi ya Misri. Wasara waziran fiha, akawa yeye ni waziri ndani ya nchi ya Misri. Wamarrat tilka as-sanawat as-sab'a al-khasba, kapita ile miaka saba ambayo kulinyesha mvua vizuri, ndio ile saba baqaratin simanin, ng'ombe wale saba walionona, wa sab'a sumbulatin khudrin. Kwa hiyo ile miaka saba ikapita. Wastaadda laha Yusuf alayhi salatu wassalam atamma isti'dad. Yusuf akajiandaa vizuri kwa ajili ya miaka saba inayokuja ambayo ni nini? Ni ya njaa. Wadhālika annahu zara'a kulla ardhin fi Misr yumkinu an tuzra, ikawa aamrisha kila ardhi ya Misri ambapo kuweza kupandwa mimea na kufanywa shamba, watu wapande. Kilimo kikawa chafanyika kisawasawa wakati ule. Hata sehemu gani ndogo kiasi gani, lima, lete chakula. Wakawa wakusanya namna hiyo kile chakula, ile fursa isipotee. Kisha akajenga mahazina, sehemu ambazo walikuwa wakihifadhi kile chakula, wakawa hifadhi. Wanasu yakuluna biqadri hajatihim faqat, na hakuna israf. Kila mtu atakula katika hii miaka saba hii ambayo mvua iko, atakula kwa kiasi kile anachokihitajia, asizidishe zaidi hapo, asifanye mtu israfu, sababu mbele kuna nini? Kuna miaka huko mbele yaja ya njaa. Marrat hadhihi السنوات السبع على مصر كما مرت على غيرها من البلاد. Kwa hii miaka saba ikapita Misri kama vile nchi nyingine zilizobakia ilikuwa ikipita. Thumma lamma jaat as-sanawat as-sab'u al-ijaf, ilipokuja ile miaka saba sasa ya njaa sasa, dhaharat al-hajatu fil ardi kulliha, ikawa kila mahali watu wamepigwa na bala njaa, mvua zimekatika, ardhi hazitoi mimea. Lakini huku Yusuf alayhi salatu wassalam kana qad khazzana min at-ta'ami shay'an kathira, alikuwa ameweka katika khazina chakula kingi sana, ameweka huko. Yakfi Misra, kile chakula cha tosheleza Misr na watu wa Misr wa ghairahum, na wengineo katika watu wa nchi nyingine pia, wakija pale pia watakula. Washaa baina an-nas annahu la ta'ama illa fi Masr, ikaenea baina ya watu kwa hakuna chakula isipokuwa katika nchi ya Misr. Ukitaka chakula basi nenda wapi? Masr. Fansabba an-nasu ala Masr min kulli hadabin liyashtaru minha at-ta'am, watu wakatoka kila mahali kwenda Misri kwenda kununua chakula, si bure, wauziwa. Kwa ikawa watu washuka Masr. Wakana mimman jaa ila Masr ikhwatu Yusuf min Palestine, katika wale waliokuja Masr kutafuta chakula wakaja ndugu zake Yusuf kutoka Palestine. Wao walikuwa Sham, Palestine, wakaja yashtaruna kama yashtari الناس. وقد شاع عندهم كما شاع عند غيرهم عدل وزير مصر. Na ilikuwa kuna habari zimeenea, kuna waziri kule Misri mwadilifu, ana ilmu, mkarimu, ambaye nani huyo? Ndugu yao Yusuf alayhi salam. Wao hawajui nani, wasikia tu habari kule hudhulumiwi bwana, ukienda utanunua uondoke ukiwa umeridhika na nini. Kwa hivyo habari zilikuwa zimeenea. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza mbele, wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun, wakaja ndugu zake Yusuf na wakaingia kwake, yeye akawajua na wao hawakumjua. Kwa Yusuf ashawajua wale, yule ni fulani, yule ni fulani, yule ni fulani, lakini wao hawakumjua. Tutaeleza sababu gani kwa nini hawakumjua.
wakati yeye aliwajua. Allah subhanahu wa ta'ala sema walamma jahazahum bijahazihim qala tuni bi akhin lakum min abikum, alipowatimizia tayari haja yao alisema nileteeni ndugu yenu kwa baba. Ala tarawna anni ufi alkayla wa ana khairul munzilin, hamuoni ya kwamba mimi ninatimiza kipimo na mimi ni mbora wa kukirimu. Pia hapa kuna swali, alijuaje kama kuna ndugu yao kule? Bila shaka yeye alikuwa ni mmoja wao, lakini aliwauliza vipi ili wale wasijue kuwa yeye wajua kama wana ndugu? Simafahamu. Yusuf alifanya vipi kuwaambia wale njooni na ndugu yenu ambaye ni mdogo wao, njooni naye, wakati yeye hawajui wale kwa fikra yao wale, fahamu, wao wajue, yeye hawajui sababu hawakumjua nani. Hapa pia tutaeleza alijuaje yeye kuwa wana ndugu mdogo kule bila wao kujua kuwa yeye wajua. Fa in lam ta'tuni bihi, na msipomleta hapo, msiponiletea ndugu yenu, fala kaila lakum indi wala taqrabun, hampati kipimo chochote kwangu wala msinisongelee, mbaki huko huko mliko. Yusuf alayhi salatu wassalam, Allah aeleza wajaa ikhwatu Yusufa fadakhalu alayhi fa'arafahum wa hum lahu munkirun. Hapa baadhi ya watu wakapata ishkali, kaifa arafahum wa lam ya'rifuhu, vipi yeye aliweza kuwajua na wao hawakumjua? Wakana al-asl annahu ya'rifuhum wa ya'rifunahu, asli ni kuwa yeye alikuwa kweli wajua na wao wamjua, si ndugu yao, ni ndugu yao, lakini hawakumjua Yusuf, yeye akawatambua. Wanawavyuoni wakajibu katika hili suala kwa kusema, awalan anna Yusuf alayhi salam lamma faraqa ikhwatahu kana saghiran. Yusuf alayhi salam alipofarikiana na ndugu zake alikuwa ni mtoto mdogo sana. Wasaghiru idha kabura tataghayyaru ashbahu, mtoto mdogo akiwa mkubwa yubadilika sana, sura yake yabadilika, abadilika kiasi cha kuwa waweza usimtambue ni yeye ama si yeye. Na yeye alikaa katika nyumba ya yule waziri hata balagha ashuddahu, akawa mkubwa. Kisha akakaa katika ile miaka ambayo yule mwanamke alimtaka kwa nguvu, alipokataa akafungwa jela. Wanawavyuoni katika kauli mashuhuri ni kuwa alifungwa jela miaka 7. Thumma kharaja min as-sijni inda ru'ya al-malik, akatoka jela pale mfalme alipoota. Ikapita tena miaka 7, ile ambayo ilikuwa kuna mvua na ni miaka 7 imepita. Kwa hiyo kumepita miaka mingi pale katikati, na ile miaka ambayo sasa ni ya ukame pia, kama mwaka hivi ya miaka miwili ikapita, ndio ndugu zake wakaja. Kwa hivyo ikiwa miaka 14 kuanzia yuko jela na ile miaka 7 mingine, na huko nyuma kuna miaka ambayo haijulikani aliishi kwa waziri, kwa kuonyesha kuwa hayashuki chini ya miaka 20 au zaidi. Bimaana zaidi ya miaka 20 hawajaonana na Yusuf alayhi salam. Kwa hivyo yule mdogo bila shaka atakuwa amebadilika. Ama mtu mzima mara nyingi habadiliki sana, ni kuwa labda ndevu zake zilikuwa nyeusi zitakuwa nyeupe kidogo hivi, lakini ni yule yule wamuona, usi ni fulani. Habadiliki sana mtu mzima, si kama mtoto mdogo akikua yobadilika. Kwa hii ni sababu ya kwanza waliotaja wanaovyuoni kuwa yeye aliwatambua na wao hawakumtambua. Kadhalika wakataja kanu adadan wa kana wahidan, wale walikuwa idadi kubwa na yeye alikuwa ni mmoja. Bimaana ikiwa hatomjua huyu basi atamkumbuka mwingine katika ile idadi ya wale ndugu zake, lazima atamtambua mmoja au wawili ambao watamjulisha kuwa hawa ni ndugu zake.
Kadhalika annahum kallamuhu bilughatihim, walizungumza na Yusuf kwa lugha yao waliotoka nayo kule Falastini. Fa'arafahum min lahjatihim, akawajua kwa ile lugha waliokuwa wakizungumza kuwa hawa haiwezekani watoka sehemu fulani, na ndio hawa ndugu zangu. Wahum lam ya'rifuhu li'annahu kallamahum bilisani ahli Misr, na wao hawakumtambua kwa sababu hakuzungumza na wao lugha yao, zungumza lugha ya watu wa Misri. Kadhalika haibatul malik au haibatul mulk, ule ufalme na ukubwa aliopewa Yusuf alayhi salam una haiba. Hawezi kwanza wewe si fulani, wewe si fulani mbele ya mfalme au mbele ya waziri, amekaa mbele yako atakuletea mambo kujuana hapa. Yani ile haiba ambayo iko pale ilikuwa hawezi kufanya istifsar pale, sababu huyu sasa ni waziri, na waziri ana haiba yake, ana heshima yake ile, hawezi kumtizama tizama kisha kaanza huyu ndiye ama sio, mtaonekana vipi? Kwa ile haiba pia ikawafanya wawe hawatafanya tadqiq katika kumtizama Yusuf. Kadhalika katika yale ambayo yalitajwa katika sababu, annahu kana yantadhiruhum, Yusuf alayhi salam alikuwa yuwasubiri ndugu zake waje, alijua watakuja. Aks wale wengine ndugu zake hawakutarajia hata siku moja kuwa tutamkuta Yusuf Masr akiwa yeye ndiyo mfalme kule ama yeye ni waziri. Hili ni jambo ambalo halikupita katika akili zao kabisa, lakini yeye alikuwa yajua watakuja. Kwa hivyo ikiwa kwa mfano wewe umemwona mtu nchi fulani, pengine wamjua, lakini hukutarajia kama utamwona, wallahi waweza kumwangalia kisha kusema huyu ni jamaa tumfanana naye yule, sababu wewe hutarajii kuwa utamwona, lakini yeye pengine alikuwa yukutarajia wewe uje. Kwa hivyo akikuona utakujua huyu ni mtu fulani, ilikuwa natarajia aje na ashafika. Kwa hivyo sababu hizo na nyingine wasema ni amru Allah subhanahu wa ta'ala, ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye aliyetaka yeye awajue na wao wasimjue yeye, lihikmatin indahu subhanahu wa ta'ala, kwa hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala. Almuhim, arafahum wa hum lahu munkirun, ay lam ya'rifuhu. La muhimu ni kuwa yeye aliwajua, lakini wao hawakumjua Yusuf. قال الله جل وعلا ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم. Alipoandalia ashawatimizia kile alichoandalia, akawaambia nileteeni ndugu yenu kwa baba, mmemwacha ndugu yenu nileteeni. Na hapa pia kuna swali, vipi alimjua huyo ndugu yao kwa baba? Alimjua vipi? Qala ba'd ulama sa'alahum an ahwalihim, sababu walipoingia pale Yusuf aliwauliza maswali, man antum, min ayi baladin antum, mata ji'tum, nyinyi nani, mwatoka wapi? Na yeye wauliza kama hawajui kweli, mwatoka wapi nyinyi, mmekuja hapa kwa sababu gani? Sababu hii, mwataka nini hapa hivi? Alafu nyinyi ndugu ama ni watoto wa ami? Naona kama mwafanana fanana. Faulizwe, sisi ndugu sisi. Oh, baba yenu yuko hai? Hal lakum akh, mna ndugu mwingine mbali na nyinyi ambao mmekuja hapa? Saalahum an ahwalihim. Kwa hiyo katika maswala aliyouliza mojawapo ni hili, ikawa sasa aweza kuwaambia kuwa kuna ndugu yenu yule mmemwacha, njooni naye. Kadhalika wanawavyuoni wengine wanasema baada an zawadahum bit'am, baada ya kuwa aliwapa kile chakula walichonunua, na ilikuwa imewekwa sheria kuwa kila mmoja ataondoka kwa kiasi cha nini, cha ngamia wake anavyoweza kubeba. Huji mtu mmoja ukachukua ngamia 10 kwa kubeba chakula cha kubebwa na ngamia 10. Kila mmoja iwaje kwa sababu ya njaa iliyokuwa imeenea. Kwa walimuomba kuwa basi tuongezee ngamia wawili, mmoja wa baba na mmoja wa ndugu yetu mdogo tumemwacha kule.
Yusuf akawaambia hapo hapo, mleteni huyo ndugu yenu, ikiwa mnataka kuongezewa njooni na ndugu yenu, siwezi kuwapa sasa. Kwa hiyo akawaita, ikiwa mnataka ziada njooni na ndugu yenu hapa. Walidhalika qala ala tarawna anni ufi alkayla, ay ala tarawna anni zidtukum, mimi nimewapimia tena nikawazidishia juu. Wa ana khairul munzilin, ay ala tarawna alkaram, hamuoni ule ukarimu ndio wafanyia nyinyi na neema nilizowapa. Kisha akawatishia na kuambia fa illam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Fasta'mala at-targhib wat-tarhib. Mwanzo akawapendezea, kisha hapa akawatishia. Ala tarawna anni ufi al-kayla wa ana khairul munzilin, hapa mwanzo. Kisha akamwambia fa in lam ta'tuni bihi fala kayla lakum indi wala taqrabun. Qalu, ndugu zake akamwambia sanurawidu anhu abahu, tutajaribu kumbembeleza baba yake ikiwa atakubali. Qalu sanurawidu anhu abahu, akasema sisi tutamrai baba yetu, wa inna lafa'ilun, na bila shaka tutafanya hayo. Yusuf ndugu zake walipokubali kuwa watakuja na yule ndugu yao mdogo, وقال لفتيانه جعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. Yusuf akawaambia watumishi wake, tieni bidhaa zao katika mizigo yao. Wao wamekuja na dhahabu na fedha, wakati ule si pesa, kununua chakula. Baada ya Yusuf kupokea, akawatilia mizigo yao ya chakula, kisha akawaambia watumishi wake, hiki walicholipa waregesheni, lakini bila ya wao kujua. Ikawa wanapopimiwa zile dhahabu zao wafanya nini? Waregeshiwa wenyewe, na fedha waregeshiwa wenyewe bila wao kujua. Na hii pia tutataja kwa nini Yusuf alifanya hivi. Aliwaregeshea kila walicholipa, kila aliwaregeshea. Kwa nini? La'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un, ili wazione watakaporudi kwa watu wao wapate kurudi tena, isije wakafika kule wakawa hawana tena pesa za kununua chakula wasirudi hivi. Kwa hivyo wacha niwape ili waweze kurudi hivi tena. Kwa hivyo bidhaa ambazo walizihitajia za chakula wakapewa, wao wakalipa. Wataja wanaovioni kwa dhahabu na fedha ndio ilikuwa wakitumika kulipa. Wakaja na ilikuwa ni kama waita Kiingereza barter trade, kwa wewe watoa hivi kama ngozi sijui vitu gani watoa, alafu wapewa nini? Wapewa chakula. Yusuf akawaregeshea bidhaa zao hizo. Na hii ni subra kubwa aliyokuwa nayo Yusuf alayhi salam. Kikweli yani alikuwa na hamu kiasi gani ya kumuona babake. Manake sasa ashakuwa amemakinika Misri. Alikuwa yuweza kuambia pale pale kuwa mimi ni nani? Mimi ni Yusuf. Mumkumbuka Yusuf. Lakini hakufanya haraka. Wana subra, regeeni kule. Akawaambia wale watumishi wake, ij'alu bidha'atahum fi rihalihim la'allahum ya'rifunaha idha inqalabu ila ahlihim la'allahum yarji'un. Tayeb. Limadha wada'a bidha'atahum fi rihalihim? Ni swali laje. Kwa nini Yusuf aliweka zile bidhaa zao walizokuja nazo kununua chakula akawaregeshea? Naona muda umesonga sana, ingawa mazungumzo haya matamu, mtu atakusikia alafu ikawaje. Tutazungumza wiki ijayo inshallah, Allah akitupa uhai na uzima. Kwa nini aliwaregeshea bidhaa zao, kisha kuanzia hapo waliporudi kwa baba yao ilikuwaje? Inshallah taala tutakuja kuzungumza biidhnillah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.